AM Online TV.
Hello, kwa majina naitwa Beatrice Edward Mwalingo, nina umri wa miaka 28, ni Mtanzania ambaye naishi Bomba Mbili Kivule jijini Dar es Salaam. Ni mmiliki wa kiwanda cha uzalishaji wa nguo za kike na za kiume ambayo kampuni yangu inaitwa Adris Design ambayo ipo jijini Dar es Salaam hapa hapa. Safari yangu ya kuwa fundi cherehani ilianzia nchini Japani, lakini baada ya kujifunza mambo mengi mazuri kupitia YouTube nikasema kwa nini nisirudi nyumbani nikafanya shughuli zangu kwa urahisi au na kuwanufaisha vijana wenzangu pia. Wazo la kuandika au kucomment kwenye peji ya Rais kiukweli ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi hata kufikiria kwamba itakuja itokea au iwe hivyo. Ili wakati siku hiyo imetokea nilikuwa nipo na shughuli zangu za hapa na pale, baadaye nikapita kwenye peji ya Mheshimiwa Rais nikakuta amepost kwamba yupo nchini Indonesia kwa ajili ya ziara. Sasa na mimi ilikuwa ni mmoja kati ya watu wanapenda kujifurahisha, labda siku hiyo nini ucomment pale, lakini nikajikuta wazo moja kwa moja ilikuja kusema ngoja niombe zawadi ya cherehani. Kiukweli nilikuwa sijatarajia wala kufikiria kwamba nitakuja kujibiwa au itakuja kuonekana na mtu yoyote, lakini nashukuru Mungu aliona vizuri na nikajibiwa kweli. Kitu ambacho kimekuja kubadilisha maisha yangu ni kitu ambacho sijawahi kutegemea. Kwa hiyo ni kitu kimenitoa hatua moja mpaka hatua nyingine kubwa zaidi mpaka sasa hivi. Na kiukweli cherehani zangu nishazipata, nilikuwa nategemea moja lakini zimekuja nne na ndani ya hizo nne kuna cherehani mbili. Ni kitu ambacho nilikuwa sina kabisa ofisini kwangu. Katika maisha yangu sikuwahi kutegemea kama nitakuja kuwa mbunifu wa mavazi, kwa sababu ndoto zangu wakati bado niko shule nilikuwa nategemea labda nitakuja kufanya kazi benki, na ndio kitu nilichokuwa nakipenda. Lakini vitu hivyo vilikuja kubadilika baadaye baada ya kukosa ada. Kwa hiyo nijikuta nimeingia mtaani na kufanya shughuli za hapa na pale, lakini mpaka sasa hivi nimejikuta nimekuwa mbunifu wa mavazi, kitu ambacho nilikuwa sijawahi kutegemea kama kitakuja kuwa hivyo. Na nikiangalia kwenye mfumo wa wazazi wangu hakuna mbunifu hata mmoja, lakini sijui imekuwaje mimi mpaka sasa hivi. Kuhusu kumudu wafanyakazi wangu, kiukweli naweza nikasema nafanya kazi na watu kama wanafamilia, ni watu ambao tunasaidiana wote vijana. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini huwa tunarekebishana na kazi inaendelea. Na nashukuru Mungu wafanyakazi wangu ni waelewa. Kwa hiyo penye tuna makosa tunarekebishana na kazi zinaendelea. Kwa wanawake wenzangu, tusiogope kuthubutu na tusio waoga, yani tusiogope kuanzisha kitu fulani kwa kuogopa kwamba nitafeli. Kufeli kupo, kudondoka kupo, lakini mwisho wa siku ukiendelea kuweka juhudi zako kwenye vitu vyako, unajikuta unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na la mwisho naweza kuongezea kwamba mtandaoni sio sehemu ya kwenda kumalizia hasira zako. Kwa hiyo jitahidi, hata kama umekuta kitu kimepostiwa ukipendi, embu tulia kwanza kabla hujajibu, utafakari. Au ikiwezekana ukikuta ni peji inaongelea vitu fulani, na wewe basi ongelea changamoto zako. Ikiwezekana huenda kuna watu wataziona, utasaidiwa pia. Asanteni. Kuhusu nafasi za kazi hapa, nafasi zipo, zimeshapatikana nafasi 4 kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Na kama unajijua wewe ni fundi, unaweza ukafika hapa ofisini kwangu, nitakufanyia interview, na kama una vigezo nakupa ajira. Karibuni sana.
AM Online TV.